Kubali uteseke, kubali upate shida, sikiliza, lakini upate mwili wa kiroho.
You better suffer. You better face problems. But listen, don't miss that glorious body.
Alafu na habari, napomalizia, watawala wa dunia, wafanyabiashara wakubwa, wafalme, marais, tutawatawala sisi.
And you know what? The rulers of this world, we shall be rulers over them.
Hivi una habari?
You know that?
Sasa hivi sisi tunadharauliwa.
Now they are despising us.
Wewe ni mtu wa maana sana.
But you're a very precious person.
Hawa marais hao, mataifa makubwa haya, tutawatawala sisi, wapende wasipende.
Those presidents, those great nations, we shall rule over them, whether saints, whether they want it or not.
Yesu atakapokuja kusimika utawala, hawa marais na viongozi wa dunia watakuwa chini yetu, kama watakuwa hawajafa wenyewe.
When Jesus comes to set up his leadership, those presidents and leaders of the world will be below us if they will not have died.
Hii dunia hii, wewe ni mtu wa maana.
This world, you're a very precious person.
Mchana wa leo nataka ujiandae kwa ajili ya unyakuo.
This afternoon, I want you to prepare yourself for the rapture.
Ninataka kuomba leo kwa habari ya Roho Mtakatifu.
I want to pray with regards to the Holy Spirit.
Kama ulikuwa hujajazwa Roho Mtakatifu, naomba mwambie Mungu leo nifunike na nguvu za Roho Mtakatifu, ili unapokuja nivikwe nguvu, ili ninyakuliwe.
If you are not filled with the Holy Spirit, tell God today, please cover me with the power of the Holy Spirit. So that when you come, I'm clothed with power and I'm wrapped up with you.
Kama ulipoteza nguvu za Roho Mtakatifu, mwambie Mungu, ninaomba nirudishie, sitaki nibaki kwenye dunia hii.
If you lost that power of the Holy Spirit, tell him, God, please bring it back. I don't want to remain behind in this world.
Naomba simama juu,
Please stand up.
funika macho yako.
Close your eyes. I want to be left behind.
Hakuna anayejua ila Mungu anajua maisha yako.
No one knows, but only God knows your life.
Unaamua kutengeneza kutubu,
You want to repent, come forward.
njoo. Unaamua kutubu, funika macho.
You decide to repent, close your eyes.
Unaamua kutubu, hakuna anayejua, ni wewe unajua,
No one knows, only you.
ni wewe tu.
It's only you who knows.
Mambo ya maisha matakatifu ni mtu binafsi.
With regards to a holy life, it is only you.
Unaweza ukawa unasali lakini unajijua maisha yako sio mazuri.
You might be coming to church, but you know your life is not holy.
Wewe mwenyewe unajijua.
You know yourself.
Huu ni wakati wa Yesu, sio wa kufuata mkumbo.
Now it's time for Jesus. You're not following anyone here.
Ni wakati wa mtu kutengeneza na Mungu.
It's time for you to mend with God.
Ni wakati wa mtu kutengeneza na Bwana.
It's time for everyone to mend with God.
Tutakuombea sala ya toba, tutakuombea nguvu ya kushinda dhambi ambayo ni Roho Mtakatifu.
We'll pray for you the repentance prayer. We'll pray for you the power to overcome sin.
Tutakachokuombea hapa ni sala ya toba, lakini tutakuombea nguvu ya kushinda dhambi.
I'm just leading you into the repentance prayer. But we'll pray for you the power to overcome sin.
Shida, huna nguvu ya kushinda dhambi, lakini iko nguvu itashuka ya kushinda dhambi.
You have no power to overcome sin. But there is that power that will come down to overcome sin.
Unasema nilijazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nanena kwa lugha lakini sasa hivi siwezi hata kuomba saa moja kama mstari wa pili.
Maybe you were filled with the Holy Spirit. You used to speak in tongues, but now you can't.
Nguvu sina.
You have no power. You can't even pray for an hour.
Unajijua mwenyewe.
You know yourself. Come forward.
Kuomba hata masaa mawili saa moja unashindwa.
Even praying for 1 hour, 2 hours, you can't.
Ukame tumejaa, unatamani ujazwe nguvu.
You're just full of drought. You want to be filled with power.
Kaa nyuma ya watu hawa.
Stand behind those people.
Rama sekeribo. Wakati watu wa praise wanataka kutuletea nyimbo nzuri, nisikilizeni nyinyi mlioamua kutubu.
Listen to me, those who have decided to repent.
Weka mkono kifuani, mmoja nyanyua juu.
Put one hand on your chest, lift another up.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Unaamua kutubu.
You decided to repent.
Unatengeneza, na nitakachokuombea mimi ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
I just pray for you that you get the power of the Holy Spirit.
Nitaomba wazee, wamama wachungaji na wachungaji tutakuja huko mbele.
Church elders, pastors, wives,
Mashemasi mtakaa nyuma. Sikae karibu nao, kaa kwa nyuma.
deacons, please stand behind them.
Wazee njoo mbele.
Church elders, come in front of them.
Mashemasi kaa kwa nyuma.
Deacons behind them.
Tunaweza tukaombe nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya watu.
We want to pray for the power of God.
Raba sekereboria. Haya karaba sakaraba. Mashemasi kaa nyuma, wachungaji kaa huko mbele.
Deacons, stay behind those people. Pastors.
Sasa sema maneno haya, hii ni sala ya toba.
This is the repentance prayer.
Ili nguvu ya Mungu ishuke.
So the power of God can come down.
Ili nguvu ya Mungu ishuke.
So that the power of God can come down.
Watu wa Mungu, nyosha mkono huko.
Stretch your hand, the rest of the people.
Nyosha mkono juu ya watu hawa.
Stretch your hand towards these people.
Wakati wanasema maneno, sema maneno haya.
As they say this word, say this words.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako, nimesikia sauti yako, nimeamua kutubu, kutengeneza,
Nimesikia sauti yako. Nimeamua kutubu, kutengeneza, ili unijaze Roho Mtakatifu.
ili unijaze Roho Mtakatifu.
Kujazwa Roho Mtakatifu ni haki yangu, ili ninyakuliwe.
Kujazwa Roho Mtakatifu ni haki yangu, ili ninyakuliwe.
Bila kujazwa Roho Mtakatifu siwezi kunyakuliwa.
Kujazwa Roho Mtakatifu siwezi kunyakuliwa.
Unijaze niwe na furaha, niwe na amani,
Unijaze niwe na furaha,
Na ushindi juu ya dhambi na majaribu na vishawishi katika jina la Yesu.
Uwe na ushindi juu ya dhambi na majaribu na vishawishi Katika jina la Yesu.
Amen. Sasa kabla tujaombea.